Ndivyo ilivyo. Kuna mashetani wanasikiliza damu iliyomwagwa na babu wa babu wa ukoo. Ndiyo maana Yesu alipokuja duniani ilibidi na yeye amwage damu ili damu yake iseme. Kuna damu mbili tu duniani, damu inenayo mema ya Yesu Kristo na damu inenayo mabaya. Na lengo la kwa nini ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia tuchinje mbuzi, tuchinje kondoo, tuchinje kuku, ni damu, ili damu ianze kuzungumza. Kwa hiyo hata unapofanya kazi kama hii sasa ya Mungu, unapoweka mkono wako kufanya kazi ya Mungu, nguvu zako, jasho lako, uchovu wako, unazungumza. Hauzungumzi leo tu, unazungumza hata baada ya miaka ijayo mingi. Nikupe ushuhuda mmoja, afu nitaendelea. Nimehubiri South Korea, Korea ya Kusini, kwenye mji unaitwa Seoul, Busan, Daejeon, Mokpo, miji mingi nimehubiri. Korea ya Kusini walikuwa wametawaliwa na Wajapan. Walikuwa, Mjapan ni mkorofi sana, ni mtesaji. Adhabu ya Mjapani ukimuudhi, anachukua zege, anakukorogea kwenye zege, afa analimimina kwenye daraja, unakuwa sehemu ya zege. Mjapani ni mkatili. Usimwone hivi, mkatili. Sasa Ukristo ilikuwa ngumu sana kupenya wakati ule. Ngumu sana. Yaani haiwezekani kupenya wakati ule. Na Wakorea walikuwa maskini. Korea ya Kusini leo ni nchi inayotoa misaada kwa nchi nyingine, lakini walikuwa maskini. Lakini ukiangalia vizuri, ule mwaka ambao Ghana ilipata uhuru ndio mwaka ambao South Korea ilipata uhuru. Ajabu kweli. Wako kwenye umaskini wa kutupwa, lakini miaka michache tu na sisi, wao wamepata uhuru miaka michache na sisi tukafuata. Sitaki kuongea shida yetu mpaka ambapo Mungu ataniruhusu nitaongea shida yetu ambayo inakaribia kuisha. Mpigie Bwana makofi. Niamini hivyo. Nikisema mimi niamini hivyo. Mimi nikikwambia kitu niamini hivyo. Sasa baadaye Korea ya Kusini imekuja kulipuka, ina watu kama milioni 80 hivi. Imekuja kulipuka, ndiyo ikawa na kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani. Ikawa na uamsho wa ajabu. Fuata nchi nyingine kama Mexico, Latin America, lakini Korea ya Kusini ikaongoza kwa uamsho na kuomba. Mkorea anaomba. Mimi nakwambia, Mkorea akipiga magoti hapa kuomba masaa matatu, manne, matano, amekaa amekunja miguu hivi. Sio kama wewe unayeomba tu. Mungu, ukitaka kuingia kwenye malango ya Mungu, naingia kwa kuomba. Ingieni nywani mwake kwa sifa. Sasa nikauliza, alafu serikali yao ya ajabu sana, nitakwambia maana yake ni nini. Sasa nikawauliza kanisa moja kubwa, siri ya baraka hii ni nini? Akasema baraka hii zamani sana, wakati sasa wa Japani wanaondoka, tulikuwa hatujui neno la Mungu. Makanisa yalikuwa ni kahema tu, nachukua kahema kadogo na mti hapo katikati, kanisa. Sasa akasema akatokea tajiri mmoja ambaye alipata matatizo ya macho, tatizo la macho. Na kwa sababu wa Marekani ndio walikuwa wanaingia Korea, tajiri huyo akasema, jamani, mimi nimepata tatizo la jicho, la macho. Sasa mtu ambaye atanipa macho nitampa hela. Nataka macho yote mawili, nitampa hela, nitalipa hela. Wakatangaza tangazo, nani atoe macho? Hamna. Kulikuwa na shemasi mmoja kwenye kanisa moja ambaye wana kikanisa chao, wala sio mchungaji, ni shemasi. Akamfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, sasa hii nyumba ya Mungu itakuwa hivi mpaka lini? Mimi nataka nitoe macho yangu. Akamwambia, we! Yule bwana alikuwa ana jicho moja, anataka atoe la pili. Mchungaji akamwambia, wenzako wanao mawili, hata moja hawezi wakatoa, utakuwa kipofu. Akasema, sasa kanisa kahema hivi, nikitoa jicho tukilipwa hela tunajenga kanisa, mimi sitagusa hata. Wakamzuia, wakamzuia, wakamzuia. Ile bwana kumbe keshaenda kule, keshajiandikisha, Kisha andika consent form. Jicho limeshatolewa. Kesho yake kaja kanisani, ana cheki ila haioni hata cheki ya pesa. Mchungaji, cheki hii hapa, nendeni mkaikeshi. Ameandika kwa jina la kanisa. Wakaenda wakaikeshi hiyo cheki. Akapata hela nyingi, wakajenga kanisa. Yeye akabaki kuwa shemasi kipofu mpaka amekufa akiwa kipofu. Kwa mzee akafa akiwa kipofu. Mwaka 2005 wakati mimi nakwenda Korea mara ya kwanza, walipofanya research wakagundua mawaziri 9 kwenye serikali ya Korea ni wajukuu wa yule bwana aliyetoaga macho. Matajiri 8 kwenye nchi ya Korea, wakubwa wakubwa sitaki kuwataja, ni familia ya aliye bwana Shemasi aliyetoaga macho. Yaani kila kitu ukizunguka, unazunguka, unazunguka na mkuta mtu alioaga kwenye familia ya yule bwana aliyetoa macho. Kizunguka, ukazunguka, ukakuta mtu ni mtoto wa yule aliyetoaga macho. Alikufa kipofu. Kwa hiyo macho yake yanazungumza mpaka leo. Kumtumikia Mungu kuna faida. Hasa unapoweka nguvu zako, unaweka mali yako, unaweka fedha yako. Kuna faida kubwa mno. Unachoka, unachoka. Lakini hata Yesu alichoka. Akasaidiwa kubeba msalaba. Akajitia nguvu katika Mungu wake. Kwa hiyo nguzo hii unaiona imesimama hapa. Kuna mtu aliweka udongo humu, itazungumza milele. Inawezekana zungumza Jackson ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Unakwepa ajali sio kwa sababu ya kuomba. Nguvu zako zinazungumza, jasho lako linazungumza, machozi yako yanazungumza, maumivu yako yanazungumza, fedha yako inazungumza. Ni muhimu kweli kweli kweli. Sasa ilikuwa utangulizi hayo. Jumamosi hii tena tutafukia shimo la pili. Hebu nawaomba tuliokuwa wote usiku msimame, niwapigie makofi makubwa kabisa. Simameni. Mmepata wapi nguo? Mungu amewasaidia. Ilikuwa hatari sana. Unamwona mtu yani amechoka, yani nguvu hazipo. Hawa watu wamefanya kazi jamani. Hebu tuwapigie hata makofi, huwezi kuwapigia? La. Ukiona mimi nasema ilikuwa kazi ngumu sana, ujue ni ngumu mno, lakini ikamalizika yote. Na Jumamosi ijayo tutamalizia ya pili, alafu Jumamosi ijayo tukifanikiwa tukimaliza, tutakuwa tumeshafikia malengo yetu tuliyoyapanga ya kukaa wote kwa pamoja siku ya mwaka mpya. Makofi haya. Wewe uliyesimama, kama vile ulivyomheshimu Mungu ukakesha masaa 24, nasema hivi, Mungu amekuheshimu wewe. Na kuna watu watakesha wakikuletea mali kwa jina la Yesu. Naomba ukae.